Mwanaume ni kazi. Mwanamke ukiona utaki azurure zurure, azunguke zunguke, unamfungulia market, unamfungulia kaduka hapo. Ukimfungulia duka akawa anashinda mle, wewe asubuhi unampeleka dukani, jioni unamrudisha, hana kwa kwenda, yuko tu mle ndani. 100, 200, 500, mia, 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 mpaka jioni unamchukua unamrudisha nyumbani. Lakini mwanaume huwezi kumfungulia duka, kwa sababu hata mule dukani hakai. Ndio maana angalia maduka yote yanayouzwa na wanaume yana namba mlangoni, kwamba mkinikosa nitafute kwa namba hii. Maana nusu saa yuko dukani, masaa mawili yuko nje. Nusu paka unajiuliza, unakuta mtu duka liko peke yake, yeye yuko barabarani huko, anatamba, anazunguka huko, we duka naenda. Yaani ni shida. Mwanamke unaweza ukamtafutia na vijana, kama duka limeongezeka, afanye kazi nao, atafanya nao bila shida. Yaani wanamheshimu, wanamuita madam, wanamuita mama, wanamuita yani hapo, yani mara shangazi, mara nani, wanamheshimu. Atafanya kazi nao miaka na miaka, hakuna shida. Peleka mwanaume, mtafutie mabinti wamsaidie kazi. Nini kinatokea? Yaani hata wale wenyewe wale wanakuwa customer. Ni shida. Wenzetu wanadhibitika, unaweza ukamdhibiti. Yaani ukimpa kashughuli kakwa bize, atakuwa bize na kale kashughuli, hana mawazo mengine. Lakini sio sisi. Mwanamke ukiona namna gani kama vile hajatulia, nga kwa ni kliniki nyumbani, kliniki hospital nyumbani, hospital, na mzigo wake. Atazunguka na kamzigo kake miezi 9, hahangaiki. Ni hospital nyumbani, hospital nyumbani, hana shida na kamzigo kake. Akideriva yuko tu hapa, nyonya mwanangu, nyonya, nyonya, nyonya mwanangu, hana shida. Unaona katoto kamekuwa kameanza kutembea, nga hospital nyumbani, kwa hiyo hana, unamdhibiti kwa njia hiyo, hawezi kuwa na mipango ya kando. Anakuwaje na mipango ya kando na kamzigo? Anakuwaje na mipango ya kando na nyonyesha? Hawa wanadhibitika. Lakini mwanaume hana mzigo, hana nyonyesha, yani yeye kila wakati yuko free. Kwa ndio maana wakati mwingine na nyoka na wanaume, kwa sababu hawa wakinyoka familia itanyoka tu. Familia nyingi zinasumbua, waanzilishi wa usumbufu ni sisi wanaume. Yaani ukiona mwanamke aliyeolewa ana mipango ya kando, ujue ni kisasi. Yaani ana revenge. Yaani baada ya kuona amevumilia, anasema yeye anafikiri mimi scraper, na mimi nitatafuta scraper mwenzangu ili angalau apoze moyo wangu. Yeye alikuwa na binti yule nimemsamehe, na yule nimemsamehe. Anafikiri mimi ndio nimekwisha kabisa, nimekongoroka kabisa, nimekwisha, nimekuwa scraper, natafuta scraper mwenzangu. Kwa hiyo unashangaa huyu mama kinachomfanya toke nje ni kulipa kisasi. Ana revenge kwa sababu anaona hasa mume wangu mimi yani hajatulia. Yaani mwanaume ukitulia, hao wenzetu wanatulia, mbona hawanaga shida. Ndio wapo mabibi ambao na wenyewe vichwa vilishakata network hao, lakini ni wachache, sio wengi. Amen. Kwa hiyo unapofika mahali mwanaume unasema mke wangu yupo tu nyumbani hana kazi, unamwangalia mwanaume sasa, mke wako hana kazi eh. Kwa hiyo watoto wote ulionao uliza wewe eh, wewe ndio ulibeba mimba? Ah ah. Wewe ndio ulienda leba? Ah ah. Wewe ndio ulinyonyesha? Hapana. Wewe ndio unawaogesha na kuwavalisha nguo? Hapana. Wewe ndio unawapikia chakula na uji na nini? Hapana. Wewe ndio na kila kitu? Hapana. Elelelele, hapana. Sasa kwa kazi yako ni ipi kumbe pale? Siku moja nikawauliza wanaume, hivi siku mama amue kazi zake akuachie wewe wiki moja, kama hujatoroka mji.
Yaani uamka asubuhi, ukusanye vyombo, uoshe, uogeshe watoto, uwavalishe nguo, waende shule, uwapokee, upike chakula, upige deki, ufanye nini, ufanye kila kitu. Alafu na yeye anaingia, umemwandalia chakula kiko kwenye hotpot, unampikia chai, unavaa. Hebu nyosha kidole hapa mwanaume utakayeweza, tukupigie makofi. Utaferi. Yaani hawa Mungu amewapa akili ya ziada viumbe hawa. Ndio maana siku moja nilisema, yani Mungu kutupa wanawake ametupa zawadi ya ajabu sana. Hawa ni viumbe ambao sisi kazi zao hatuziwezi. Mungu amewapa neema fulani hivi. Wana uvumilivu wa hali ya juu ambao sisi hatuwezi. Amen. Wewe tuko hapa kanisani, mama nawaza usiku tunakula nini? Wewe wala unamwangalia Mgogo tu. Halafu ukifika nyumbani unamgeuka kama vile amkuwa na mke wako, unasema kwa hiyo leo tunakula nini? Kwa sababu sisi akili ya kufikiri mara kwa haraka haraka, akili yetu ni nzito. Ndio maana mwanaume anaweza kashinda na njaa, chakula kipo nyumbani. Kuna unga, kuna maharage, kwenye freezer kuna kila kitu, lakini anampigia simu mke wake, uko wapi? Mimi ndo niko huko Embakasi kuna nani kule. Ndo sasa unachelewa, unafikiri tunashinda njaa. Sasa kwani mama ameondoka na jiko liko hapo, kiberiti kiko hapo, gesi ipo, mafuta yapo, sufuria zipo. Aya, anashinda njaa. Wenzetu hawa Mungu amewapa neema, neema ya ajabu. Ukienda ushago, mtaenda wote shamba, mtalima wote mpaka mnafika mwisho, mnatoka shamba, mama anakuambia nisubiri dakika kidogo nikusanye kuni. We umekaa tu. Anakusanya kuni, anafunga mzigo wa kuni na jembe lako na la kwake na katoto mgongoni. Wewe unatembea unapiga mrusu, utafikiri pepo limetoroka kuzimu. Yaani hajali kama mwenzake walikuwa wanalima wote. Anafika nyumbani anamgeuka mke wake kama vile hawakwenda wote shamba. Anasema maji ya kuoga faster, maji ya kuoga. Mama ndo anakimbia. Anakimbia aende kwenye bomba akachote maji ya kuoga huyu na ya kupikia. Yeye amekaa kwenye mti kwenye kivuli, alafu anamwambia chakula time, chakula, chakula. Unajiuliza hiyo chakula mimi nimepika saa ngapi wakati tulikuwa wote shambani? Amen. Tulikuwa wote shambani. Inakuwaje? Lakini anageukwa kama vile mama shamba kuwepo, anaanza kulaumiwa, chakula kimechelewa. Ndio maana nilisema ukiishi na wanaume kutoka Januari mpaka Disemba, jiweke sherehe. Celebrate kwamba Mungu umenipa neema, nimekaa na kiumbe hiki mwaka mzima. Tafuta jogoo, mrosti, kula peke yako. Waambie watoto nitawapa mboga nyingine, mume wangu nyingine. Hii napongeza nafsi yangu. Maana kuna wenzako wame give up, kuna wenzako wamenyosha mikono kwamba hey, kuishi na kiumbe huyu I'm done. Amen. Fikiria shughuli zote unazozifanya hapo nyumbani. Jamaa kiburi kimepofusha macho, hazioni. Asema unakula tu, unajaza choo tu. Shughuli zote hizo. Hivi wamama hawa siku moja waamuke waseme kuanzia leo watoto kwa nyinyi hamna uwezo wa kuzaa, lakini yule atakayebeba mimba alipwe kila mwisho wa mwezi. Alafu mtoto kwa wakati wa kwenda leba alipwe wakati wa kujifungua. Alafu wakati wa kunyonyesha alipwe, maana hii bili inapaswa ilipwe. Anayemnyonya ni mtu, sio mashine. Tutaweza wanaume tulipe bili hiyo? Vitoto vyetu vinavyoamka mpaka usiku, mama, no, no, mama. Alafu amwambie no, amsha dingi yako hapo, baba yako hajalipa.
Amusha hapo. Hajalipa, mimi siwezi kukunyonyesha hivi hivi. Kwani maziwa ya ng'ombe tunapata bure? Si tunanunua? Sasa kwa nini hawa watoto wanakunywa bure hivi hivi tu, alafu yako fresh, hayajagoshiwa? Wanakunywa tu, wanakunywa tu usiku wote na lala yako mdomoni. Baba yake yuko hapo tu anavuta vidato form 1, form 2, form 3. Alafu mimi ndo napambana naye. Alafu anaamuka asubuhi anasema mke wangu hana kazi yoyote. Wamama mtusamee. On behalf, kwa niaba ya wanaume na tubu. Mtusamee, vichwa vyetu havijakaa sawa, muvisamee. Amen. Kwa hiyo kiburi kinapofusha, kinakufanya usiwe na uwezo wa ku appreciate vitu ambavyo wanavifanya wengine. Amen. Unakuwaje na utii kama kiburi kimekamata moyo wako? Unakuwaje? Ni ngumu. Ndio wale niwaambia pale Utawala, mwanaume mmoja ametoka safari, eti kakuta mke wake kachelewa kupika chakula, anasema wewe huna faida hapa, si kitu gani? Lunch tu ya mchana amefuta matendo yote ya mke wake. Anasema kusanya vyote kwenda nyumbani. Halafu ana tutoto twingi. Si unajua ile system ya kuzaa, unazaa, unazaa, zaa, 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 tutoto tunapangana hapo. Hata kujua ka kwanza unahesabu meno. Yaani mwenye meno mengi ndo wa kwanza, mwenye anayofuata ndo anafuatia. System hiyo mimi naipenda kwa sababu mnazaa mkiwa wabichi, mnawalea mkiwa vijana. Hasa na yeye alizaa zaa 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 tutoto tukawapo. Anamfukuza mke wake, anamwambia uniachie wanangu, nenda. Wamama wapole, hawana shida. Siku moja nikasema ningekuwa na uwezo wa mama ningewaandikia cheti cha kuingia mbinguni. Ila sasa kwa sababu sina uwezo huo, pambaneni na hali zenu. Tafuteni Yesu, okoka, ishi maisha matakatifu. Ndio maana mimi nikiona kabibi kanakataa kuokoka, namuuliza wewe una matatizo gani? Yaani duniani penyewe unanyanyaswa, alafu kafika tena jehanamu na mkosi gani? Mama akasema sawa, mimi naondoka. Akaondoka. Jamaa akabaki na watoto. Wanaume, niwakumbushe tena, sisi tuendelee tu kushukuru Mungu, Mungu ametupa viumbe hawa. Tuendelee tu kuhesabu na watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka. Sisi tuendelee tu kuwanyanyua watoto. Shughuli wanayofanya wamama hawa ni sio ya kawaida. Yaani mpaka katoto kanabebeka, amefanya kazi. Ndio maana Mungu aliweka wito ndani ya wanawake, hawana kinyaa. Mnafahamu kinyaa? Yaani ile kusikia Yaani katoto kanaweza kakanani hii, alafu mama kawa kama vile anaona keki tu. Yaani haoni kitu cha ajabu. Anakaosha katoto huku wanaimba wimbo. Anakaosha mpaka katoto kanahisi kama hakajafanya cha ajabu. Maana wimbo unaimbwa. Mungu amewapa neema, utafikiri manesi. Amewapa kazi, utafikiri madokta. Maana dokta hana kinyaa. Mguu umeoza, anaushika anasema utapona, anasafisha, wakati ndugu zake tu wanasema. Sasa mama ana moyo wa kidokta. Anamlea mtoto kwa mazingira magumu, lakini hana shida. Anaweza karara na katoto, bahati mbaya likafunga vibaya, kanambatiza usiku. Mama anabatizwa, anaamka amebatizwa kabisa. Lakini unashangaa mama wala hana shida. Sasa jamaa akafikiri kazi rahisi. Kulea watoto sio kazi rahisi. Naongea haya ili kama kuna kichwa cha mwanaume kiko hapa, fuse zimeungua, nataka niziweke zikae sawa. Najua wako wengine mlishaharibika. Hata hivi nasema unanipotezea muda. Najua. Lakini wachache wenu nifungue fahamu zako, uanze kumtazama mke wako kwa jicho la tofauti.
Kama ulikuwa na mdharau, ya una humheshimu, hebu kuanzia leo respect huyo mke wako. Anafanya vitu wewe huwezi, na ni vile hujawahi, kwa hiyo unaona ni kazi rahisi. Wewe endelea tu kuhesabu tulizaa mwaka mwaka, Fesiboni ana miaka ana miaka, lakini hujui mwenzio alivyoteseka kule leba. Leba ni nusu ya kifo, na ni vile wa mama Mungu amewapa roho ya kusahau. Wangekuwa na kumbukumbu, memory card kali kubwa GB 62, familia ingekuwa na katoto haka, kwa sababu kule leba wanakataa. Yaani anasema hey, hey, huyu ni mtoto wa kwanza na wa mwisho, sirudi. Hey, hey. Akijifungua anatoka kurasa, sirudi, sirudi. Anafika nyumbani, sirudi. Anakaa wiki moja, wiki mbili, sirudi. Anakaa mwezi mmoja miwili, si. Halafu anakaa miezi mingapi, anabadilika, anaanza kusema anewe, kama atakuja wa pili awage mwanaume, ameshasahau. Na mimi nawaombea wamama muendelee kusahau katika jina la Yesu, kwa sababu kama wangekumbuka yale mateso, wamama wasingezaa watoto wawili watatu, lakini wanasahau, wanazaa. Alafu wewe unakuja kumwambia hana kazi. Hivyo na akili timamu kweli? Jamaa kaachiwa watoto. Kiburi kinavyopofusha macho yako usione mazuri ya wenzako. Mama kaondoka. Alipoondoka, katoto ka mwisho kakaamua kumpa advertise, kakaamua kumpa trailer kwamba uone movie inavyoanzaga. Tukikaa na mama hapa, angalia tera. Kakasema baba, yeah, tayari. Tayari nini? Huku jamaa kwenda kukaangalia katoto kamekata keki, si ya birthday, si ya nini. Baba akabadilika sura kabisa. Sasa katoto kanasema, "Daddy, why are you crying?" Asa hapana, silii mimi. Asa no, you are crying. Asa hapana. Asa hapana, unalia. Kwa nini unalia? Baba anashindwa anzie wapi. Hiyo keki kakapeleka kwenye dishi. Katoto kanashangaa, mbona leo siogeshi kwa upendo? Anayeniogesha kabadilika sura. Kakutana na kitu ambacho hajawahi kukutana nacho. Wa baba tuendelee tu kuhesabu kwamba na watoto watatu, mwingine tuizaa mwaka, huyu ana miaka miwili, huyu ndio iwe kazi yetu. Lakini kulea viumbe hawa wanaitwa watoto. Sasa wakati anakanawisha haka kwa tabu, kale kanakofuatia kakaona huyu mdogo wangu ana enjoy kuongeshwa na baba, wakati mimi sijawahi kusafishwa na baba, sijawahi kunawishwa na baba. Sasa huyu ana enjoy. Kwa kakamwambia baba, sema nini? Asema na mimi na akasema hey, hey, hey. Sasa unamzuia mtoto, unamzuia mtoto ili afanyeje? Chakula kibaki umomo. Mwisho akaona haka sitakaweza, hii kazi siiwezi. Hawa ni wawili tu, sijawaogesha, sijawalisha, sijawanywesha, sijawalaza, hii kazi nitaweza? Akasema kumbe yule mama nimemtukana tu, kumbe na kazi ngumu sana. Akaita tukutuku, siku yetu tunaita bajaji, ikaletwa, kusanya vitoto kavirundika humo, wanakimbia kumfukuzia mama yao. Wakamkuta mama njiani. Mama akashangaa tu bajaji inasimama mbele tukutuku. Anamuuliza, shida gani? Akasema mke wangu, hivi unaenda wapi? Akasema sio umeniambia niende kwetu? Akasema nani? Mimi? Mimi niseme uende nyumbani? Mimi unavyoniona mimi kichwa changu ni kibovu kiasi hicho?
Akasema, my wife, I was joking. I was joking. Mimi niseme uende nyumbani. How? Yaani mke wangu hata utaniwi. Mimi nilikuwa nakutania. Tutoto tumeshuka kule kwenye tukutuku, tumeshika miguu ya mama. Hatujui kama mama alishafukuzwa, hatujui kama yuko wapi, tunadai chakula, mama njaa. Mama machozi yanamtoka, anakusanya vitoto vyake, rundika kwenye tukutuku, wanarudi nyumbani. Wamama hawa, wamama, mumpende Yesu, muokoke vizuri, mkafike mbinguni. Amen. Kwa hiyo kiburi kikikaa ndani kinakufanya uwe kipofu, ushindwe hata kuona mazuri ya wenzako. Sasa kama huwezi kuona mazuri ya wenzako, hivi utaweza kufikia hatua ya kutii kweli? Huwezi. Ndio maana kitabu cha Mhubiri, kitabu gani? Mhubiri mlango wa 5 mstari, pointi yangu iko mstari wa 6, lakini tusome tuanzie ule mstari wa 4. Uone kiburi kinavyoweza kukufanya usifikie yale ambayo Mungu alitaka uyafanye, ukale mema ya nchi. Biblia yangu mimi hapa imechangamuka kidogo. Anasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kufanyaje? Kwa kuwa yeye hawi radhi na watu gani? Wapumbavu. Basi uiondoe hiyo ulioiweka nini? Nadhiri.